Ukikukosesha ukate, na ni afadhali kuingia katika uzima u kigutu kuliko kuwa na mikono miwili na kwenda zako jehanamu. Yesu anajaribu kufundisha au anajaribu kupea wanafunzi wake mwelekeo. Anasema katika Ukristo japo kuna vikwazo, lakini maandiko yanasema kama ni mkono wako ukifanya usiweze kuingia katika uzima, kata. Kama ni mguu wako, kata. Na maandiko yanasema ni heri ukaingia ukiwa hauna, lakini ukawa umeirithi ufalme au umeingia katika nyumba ya Bwana, umeingia katika nyumba ya Mungu, yaani we mwenyewe umeweza kuingia katika uzima wa milele. Inaitwa uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Mguu, mkono, macho au viungo muhimu sana mwilini. Viungo hivi hufanya kazi kwa kusaidiana kuwa viwili viwili. Mguu, mkono au jicho, ikiwa moja huwa na upungufu katika utendakazi wake iliyokusudiwa. Kuna vitu, watu au mambo ambayo watu fulani au kazi njema na nzuri ambavyo wanaweza kufanya kutumia vitu hizo, na pia zinaweza kuongoza kufanya kitu kibaya. So wanasema hii, hawasemi ende ukate mkono, wanasema ya kwamba ukaweze kubadilika. Yale ambayo hii mkono inafanya, kukata ni kuacha. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuna watu ambao maisha yao imekuwa maisha ya wivu, imekuwa maisha ya laana. Amen. Roho ya kukosesha inaweza kusambaza habari mbaya. Ukiendelea kujisahau katika kitabu cha Samueli wa kwanza 2:24. Sivyo hivyo wanangu, kwa maana habari hii ninayoisikia si habari njema, mnayokosesha watu wa Bwana. Epuka habari zitakazokosesha mtu wa Mungu au habari ambayo itakosesha na Mungu. Unaweza kuinuliwa, lakini katika kuongoza kwako watu ukawa unawakosesha amani. Biblia inasema katika kitabu cha Samueli, ole wako unayekosesha amani mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wachawi, kuna waganga, kuna wivu na kuna watu wa vitina ambao watafika kiwango mpaka wakukoseshe wewe amani. Maandiko inasema watu kama hao Mungu amekataa na anasema wabadilike. Samueli wa kwanza 16:2, kwa kuwa mimi nilikuinua kutoka katika mavumbi na kukufanya uwe mkuu juu ya watu wangu Israeli, nawe umeniendea jina la Yeroboamu na kuwakosesha watu wangu wa Israeli, hata wanighadhibishe kwa makosa yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema katika kitabu cha Samueli, kwa sababu mimi au Mwenyezi Mungu alikuinua ukatoka mavumbini. Hawa watu wameumbwa kutoka kwa mavumbi, si ndio? Na maandiko yanasema ukafika mahali ukakosesha, ukaingia kwa utawala ya watu ambao hawajaokoka, ukakosesha watu wa Mungu amani, basi moto inakungoja. Na hii moto si lazima ukufe, utaanza kuona moto ukiwa duniani. Hii moto wanasema si ati ukufe uone moto. Unapotenda hayo unaanza kuona moto immediately. Umekosesha mtu amani, basi unaanza kuyaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Basi kitabu cha Methali 12 mstari wa 26, mwenye haki ni kiongozi cha mwenzake, bali njia ya wasio haki huwakosesha. Kama kiongozi wako akikosa hekima katika kukuongoza, anaweza akawa anakukosesha pia amani mbele za Bwana. Hii pia inasema kuhusu wale viongozi wenu. Kama kiongozi wako atakosa, kiongozi wako wa kanisa, Viongozi wako wa kanisa, kama anaweza akakukosesha amani, basi anaweza akawa anakukosesha mbele za Mungu pia. Kwa hivyo viongozi mpaka tuwe makini. Amen. Unaweza ukamaliza na Yeremia 23:13, nasema nami nimeona upumbavu katika manabii wa Samaria waliotabiri kwa habari wakawakosesha watu wangu wa Israeli. Mika 3:5 pia inasema Bwana asema hivi katika habari za manabii wanaokosesha watu wangu, hao waumao kwa meno yao walaaniwe. Amen. Nimeona mtu akiposti hapa akisema, anasalamia, anasema Bwana Yesu asifiwe. Alafu